Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye exclusive interview na Saleh Jembe, tutapiga na story na atachambua kile ambacho kimejiri kwenye ligi yetu mpaka sasa, michezo 8, wengine wakiwa na michezo 7, wengine wakiwa na michezo 9. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Haya, kwema kabisa.
Wala maneno yako yanaanza kama kutimia vile, unbeaten kwa mmoja imeanza kuondoka. Simba jana akipokea kichapo kutoka kwa Azam FC. Lakini siku moja kabla ya mchezo tulimwona tajiri Yusuf alifanya kikao kizito na wachezaji, watu wakasema huenda kile kikao kikachangia ama kimechangia Simba kupoteza ule mchezo wa jana.
Nimeona Yusuf pia alifanya kikao na kabla ya Yanga, mechi ikaisha sare, lakini vikao nafikiri vimekuwa vikifanyika kila mara. Kilichowafungisha Simba nafikiri hakiwezi kuwa kikao cha Yusuf kama kitakuwa kimechangia, lakini ni sehemu kama ya strategy ya viongozi kuongea na wachezaji na kuwasisitiza kufanya vizuri, kwa sababu naamini hata Simba atakuwa alifanya kikao kwa sababu wanakwenda kukutana na Azam na wanajua Azam ni timu ambayo inakuwa ngumu kwao, ingawa kwa Simba alikuwa hawajapoteza dhidi ya Azam nafikiri kwa miaka 5 iliyopita, lakini bado hiyo haiwezi kuzuia kuwafanya wao wakajiandaa vizuri, na tumeona ilikuwa ni mechi ya ushindani, ilikuwa na matukio mengi mazuri, lakini mwisho Simba amepoteza, na lile swali nililokuambia kwamba hakuna unbeaten msimu huu tumebakiza kwa Yanga. Yanga naye atafungwa tu. It's just a matter of time. Kama nilivyowaambia siku ile, sijui nani atamfunga Simba, sijui nani atamfunga Yanga. Hata hii nikisema eti nilikuwa najua Simba atapoteza kwa Azam nitakuwa muongo, lakini ninaamini hata Yanga atapoteza, lakini sijui kwa nani. Na ukiangalia hata na wao Yanga ratiba yao sasa hivi ni ngumu sana. Kuanzia tarehe watakapocheza mechi ya kesho mpaka tarehe 2 watakapokuja kuanza kucheza na Club Africain tarehe 9. Halafu baada ya hapo unaona ligi imefululiza, si Bukoba wapi. Wachezaji na wao ni binadamu, wanachoka, lakini mpira pia hauna matokeo hayo ya unbeaten misimu miwili, sio kama umewahi kusikia. Na ambao wamebakiza unbeaten ni wale walikuwa unbeaten msimu uliopita, lakini na wao kichapo kinakuja, atakayekitoa hatumjui.
Sawa. Tumeona Simba wakiwa wanacheza lakini kikosi chao kikiwa na mabadiliko kutoka na wengine wakiwa na kadi za njano lakini wengine wakiwa majeruhi. Kuna watu baada ya matokeo maneno akaanza kwa mengi, wana Mgunda akafeli kwenye upangaji wa kikosi, Mgunda akafanya hivi. Unahisi Simba walizidiwa quality ya wachezaji ama mwalimu alikosea kwenye upangaji wa kikosi chake?
Simba unajua, nilisema siku moja kama ikitokea Simba wamepoteza ndio utajua reaction za Watanzania namna zinavyokuwa. Na jana tena Mgunda ameonekana sio kocha bora, lakini nimewasikia mashabiki wengine wa Simba ambao mimi niseme, nirudie kusema kwa kweli, mara nyingi Simba wananifurahisha. Waliolaumu ni wachache sana, lakini wengi wameonyesha wanaofahamu mpira, wamesema kuna kupoteza, wameamini kuna kupoteza, na wamesema ilikuwa ni hivyo lazima, kwa sababu kwanza Mgunda alilazimika kupanga kikosi tofauti kulingana na wachezaji. Waliwakosa fullback wake wote wawili. Simba wanashambulia kutoka kwenye flanks. Jana ilikuwa tofauti, anacheza mtu kama Nyoni, speed yake umeona ilikuwa ndogo. Goli nafikiri upande wake huu huu, na makosa mengi yalifanyika upande wake, inawezekana kutokana na umri wake sasa hivi, lakini tunajua ni mchezaji mzoefu, kafanya vizuri Azam na Simba. Lakini ukiachana na hivyo kwenye midfield pale wale ambao wanasema ndio viungo wakabaji hasa na ndio tegemeo la timu wote alikuwa anawakosa kwa wakati mmoja, unamkosa Muzamiru, unamkosa Kanuti. Lakini pia na mashabiki wakumbushe ile umuhimu wa Muzamiru ambaye mara zote anaonekana kama hana kitu. Sio mchezaji wa mashabiki, mimi nasema ni mchezaji wa makocha, lakini kukosekana kwake kwenye kikosi unaiona impact yake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Simba alikuwa anakutana na Azam ambayo ubora wake Azam upo kwenye kiungo. Ni timu ambayo kwenye kiungo ndio kama unasema ndio strength ya Azam. Kwa hiyo Azam wakacheza vizuri na naamini kabisa kama angekuwa na utulivu angeweza kushinda ile mechi katika kipindi cha pili, labda mabao mengine mawili. Simba wamepoteza nafasi ya Kiombo, nafikiri wamepoteza nafasi ya moja, nafikiri ilikuwa ya Fili kama sijakosea, na wao pia walizipoteza nafasi hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumlaumu kocha. Simba wamefungwa bao 1-0 na Azam katika mechi ya dabi. Nini kitu kikubwa cha kushangaza? Na huu ndio mpira na hiyo ndio maana ya ligi. Na mara zote hata Simba ikiwa na makocha wengine sio Mgunda ilipoteza mechi mbili tatu. Mfano kuna mechi moja kwa msimu mmoja kama unakumbuka, Simba wamepoteza mechi mbili wakawa mabingwa, lakini Yanga alikuwa amepoteza mechi moja. Kwa hiyo huu ni mpira, hawapaswi kumlaumu Mgunda wala wale niliwasikia wanaomlaumu Matola ambao mimi nasema, lakini Matola nafikiri ni kama sisi watu wenye damu zao za kunguni. Maana yake timu inafungwa, anasema Matola ndio aliyesababisha timu ifungwe. Wakati yeye ni kocha msaidizi. Wako mwingine amesema amefanya substitution bila kumwambia kocha, mwingine amesema sio amepanga kikosi bila kumwambia kocha. Nafikiri ni jambo haliwezekani na Matola aweza kawa mheshimu Mgunda vile. Lakini basi wampumzishe huyu Matola, isitokee timu ikiharibu, ikifanya vizuri Sifa zinaenda kwa kocha mkuu, ikifanya vibaya zinakwenda kwa kocha msaidizi. Hiki sio kitu kizuri, lakini Simba watarajie, ni mimi nishawaambia kwenye mpira kufungwa kupo. Na kama unakumbuka hivi karibuni Yanga ilitoka sare pia. Wakaanza kulaumu wasema wachezaji wanawalipa mishahara mingi. Wewe mchezaji ukimlipa mshahara mkubwa kwani ndio hawezi kufungwa, timu haiwezi kufungwa? Barcelona na Madrid na Manchester United wasingefungwa kama ingekuwa ni hivyo. Ndio timu zinalipa wachezaji mishahara makubwa sana. Kwa hiyo tuheshimu dabi, tuwapongeze Azam kwa ushindi, tuwapongeze kwa bao zuri la Prince Mpumelelo Dube ambao naweza kusema lilikuwa bao zuri na lilitokana na uzembe ule ule ambao Simba wamekuwa wakiufanya. Unajua unapokuwa unacheza na mchezaji kama wewe ni defender, forward unakwenda kucheza naye lazima ujue strength yake ni nini. Unajua kabisa Dube akikaa kwenye goli pembeni kidogo, curve yake ya kulia inakuwa ni very dangerous, si ndio? Unamwachiaje mpaka anajiandaa mpaka anapiga, unamwangalia. Kwa maana yake ulikuwa ni uzembe wa defenders kwa sababu hakuwa ameingiza akilini mtu anayecheza naye ni wa namna gani na hatari yake zaidi inakuwa ni wapi. Ni sawa kusema ukimweka mchezaji mwenye speed pembeni kama Tuisila, ukimpa gap ukamwachia ile akipita akikutangulia, maana yake hauwezi kumfikia, si ndio? Otherwise utacheza foul. Kwa hiyo kuna wachezaji wa kuangalia. Ukimwachia Faisal Toto anapokuwa nje ya 18 kwa mpira unaozagaa, maana yake akiukuta ule mpira akiupiga utakuwa matatizoni. Kwa hiyo hii ndio inatakiwa kuwa inaingia kwenye mentality ya mabeki, na unaweza ukasema wakati mwingine sasa hasa sio makosa ya kocha kukosa mabao namna ile au kuachia washambulizi wafanye vile. Hii sasa inatakiwa iwe kwenye vichwa vya mabeki na wao wafanyie kazi. Kwa hiyo kwa Simba mimi ungeniambia, tawaambia wasilaumiane, hiyo dawa imeshaingia, waiache ipite, wajiandae na mechi zinazofuatia.
Wanasema quality. Kuna wachezaji wako Simba hawana quality ya kuchezea Simba. Na unaliona hilo?
Kama nani?
Wamemtaja kuna Habibu Kyombo, kuna Nasoro Kapama, kuna John Bocco, kuna Erasto Nyoni. Wamekuwa jana ndo kama ndo gumzo kwamba hawakudeserve kuwepo ndani ya Simba kwenye msimu huu.
Waambie wawe na heshima. Waambie wawe na heshima na Erasto Nyoni, waambie na heshima na John Raphael Bocco, a legend ambaye hakuna mchezaji yoyote mzao akafunga mabao kama yake katika kipindi hiki cha miaka 10, 15. Mchezaji ambaye kama captain amekuwa na mafanikio makubwa kuliko mchezaji yoyote mzawa, kaiongoza Simba kwenye robo finali 3, sasa iko kwenye makundi, si ndio? Na umeona muda alioingia ni mchache sana, lakini Habibu Kyombo ni kati ya vijana wakuja wanafanya vizuri. Kapama amefanya kazi yake vizuri, na kama hakuwa amefanya katika kile kiwango alichokitarajia, lakini hauwezi ukawa na mchezaji mmoja anacheza, mfano kila siku anacheza Muzamiru, halafu kaja ukamuingiza Kapama katika mechi ya kwanza akaperform kama Muzamiru, ni kitu ambacho hakiwezekani, na hii ni nature ya mpira. Kwa hiyo Kapama anastahili kuwa Simba na uwezo kauonyesha, na Kyombo bado kama tulivyosema alishafunga bao watu wakasema, lakini bado ataendelea kuwathibitishia. Wavumilie. Na mimi niseme hivi, ikitokea timu imepoteza mchezo, basi midomo isiwe mingi sana. Waambie mashabiki wapunguze mdomo, wakati mwingine watafakari, wape wachezaji wao moyo. Kuna msimu mmoja Simba ilipoteza mechi mbili mfululizo, mashabiki hao wa Simba ndio wakawapa moyo. Mwisho wa msimu Simba akawa bingwa. Kwa hiyo kama wanataka wenyewe wachague kutulia na kuwapa moyo wachezaji wao, kuambia kwamba sisi tunataka mfanye vizuri, tunaumizwa na mchezo na mambo haya kwa njia nzuri, au wawafikishie ujumbe wa maumivu yao kwa kuwakera zaidi, wawachanganye zaidi ili waendelee kufanya vizuri vibaya zaidi katika mechi zinazofuatia. Sasa chaguo ni kwa wao mashabiki wa Simba, wazungumze na wachezaji wao vizuri au wazungumze na wachezaji wao hovyo hovyo.
Wanahisi ile historia mwaka jana kwa maana Yanga alipokaa kwenye kile cha ligi kuu hakushuka mpaka anaenda kwa bingwa. Wanahisi msimu huu inaweza ikajirudia tena kwa sababu wakitizama tayari washalitengeneza gap la matatu. Unaona nafasi hiyo, na hiyo ni moja ya sababu ya Simba mashabiki kuongeza pressure kwenye timu yao kuona Yanga kishaka pale basi tena.
Ngoja niwapoze, waambie hamna unbeaten safari hii. Kwa kama ni gap la pointi 3 linaweza likapatikana na kwa Yanga pia. Hakuna timu itacheza bila kufungwa msimu huu. Yanga na wenyewe watapoteza kwa sababu ligi ni ngumu sana na timu zimejiandaa. Wachezaji wa hizi timu mbili hasa Simba na Yanga inawezekana ikawa unbeaten isiwe, yani wasije wakapoteza ikawa sio mechi moja, saa zingine hata mbili mbili inawezekana wakapoteza kwa sababu ya uchovu wanaopata na mwendo wanaokwenda nao. Lakini mimi ninaamini Simba mpaka sasa hivi ni bingwa, yani mgombezi, ni moja ya timu zinazogombea ubingwa, wala hawapaswi kujiondoa kwenye hilo. Azam mwenyewe aliyefunga Simba kama unakumbuka walikuwa wametoka kufungwa na KMC.
Wenyewe wakaenda wamekuja wameifunga Simba, na ndio utamu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na thamani ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda inaongezeka. Kwa hiyo mashabiki pia wanapaswa kuheshimu hili, na asiwepo shabiki wa timu yoyote ya ligi kuu kwa msimu huu aamini kama wao wamesajili timu ambayo haiwezi kupoteza mchezo. Waamini kwamba kupoteza mchezo kunaweza kutokea, na kuna raha ya mpira, kuna utamu kuwashinda wengine, kuna masikitiko kidogo ya sare na masikitiko makubwa kama, ndio maana nimeyatumia kuita kama dawa ambayo inafundisha kama mpira uko hivyo. Kwa hiyo waamini kabisa hata Yanga naye siku moja anaweza akapoteza, na ikitokea na Yanga na wenyewe wamepoteza, mashabiki wao na wenyewe itabidi watulie, dawa iwaingie namna hii, lakini wajue huo ndio utamu wa ligi yetu na kukua kwa mpira wenyewe. Hauwezi kuwa na ligi ya watu wengine wanawafunga tu wenzao, wao hawafungwi. Unajua mfano mzuri wa Bundesliga, nimekuwa nikisema ni moja ya ligi bora kabisa, hata ukienda kwenye viwanja vyake, ushangiliaji wake, inavyochezwa, na ndio maana umeona kuna klabu kama Dortmund, wao ndio wanaongoza kuingiza mashabiki kwa Ulaya. Leo sijui ni mwaka wa 5, wao ndio wanaongoza kwa ushangiliaji bora, wana viwanja ambavyo vina mashamsham, wana mpira mzuri, timu zao zinafanya vizuri kwenye Champions League, lakini ligi yao bado inakuwa sio maarufu sana. Unajua kwa sababu gani? Bingwa kila siku ni Bayern Munich tu. Bayern Munich ndio kila kitu pale. Kwa hiyo watu wanaona kama wanaichoka ile. Kwa hiyo kwenye ligi sisi ya kwetu kwa jinsi ilivyo haiwezi kuwa hivyo siku zote. Tumeona misimu bora minne ya Simba, si ndio? Lakini yote ile alikuwa akipoteza. Kwa hiyo Simba hilo swala lao, kwa hilo swala kupoteza kwa sio geni. Lakini Yanga tena tunaona msimu uliopita amefanikiwa hivyo. Lakini mimi nimesema hivi, msimu huu siamini kama kuna timu, na naendelea kusisitiza hivyo, na waambie hivi, mpira kufungwa lazima.
Sawa. Yanga wanalalamika, wanasema ratiba imekuwa tight. Hii mechi ya Geita ilitakiwa iwe kiporo, waanze maandalizi kuandaa silaha za kwenda kumuua Club Africans. Ni kweli Yanga alikuwa anahitaji kupewa gepo la kupumzika katika mechi ya kesho dhidi ya Geita isichezwe kwa ajili ya mechi ya tarehe 2.
Mimi naungana nao Yanga, kama ingekuwa inawezekana wangeweza kupewa nafasi ya mechi kwa kiporo, lakini naungana nao tena wale ambao hawajawapa nafasi. Kama wameona haiwezekani kufanya hivyo na wanaona Yanga wanaweza akacheza hiyo mechi, basi sawa. Na ukitaka kuwa mkubwa unatakiwa uingie kwenye ugumu kama huu. Huu ndio ukubwa sasa, kama unapoingia kwenye ratiba ambazo zinakulazimu kucheza mechi muda mfupi, muda mfupi, unasafiri unakuja unacheza. Hii ndio maana ya ukubwa. Unakumbuka wakati fulani Simba waliwahi kupata viporo, halafu walivyorudi wakalazimika kuvimaliza haraka haraka, na unaikumbuka jinsi ratiba yao ilivyokuwepo, wanasafiri wanarudi wanacheza, wanasafiri wanarudi wanacheza, kwa sababu ligi mara ya mwisho lazima ibalance. Sisi wenyewe tumekuwa tukiwapigia kelele sana bodi ya ligi kuhakikisha wanatengeneza ratiba ambayo hakuna viporo. Sasa ikifikia kwenye kama hivi, ukitengeneza ratiba ambayo haina viporo, kuna wakati inawapa maumivu wengine, especially kwenye timu zinazoshiriki michuano kimataifa. Sasa Yanga hapa ni kazi kwa coach Nabi na benchi lake la ufundi, jinsi ya kubalance kikosi chake na kuhakikisha watu wote wanaitumikia timu na kwa msaada. Lakini hii ratiba ndio nilikuwa nakwambia sasa, ni ngumu sana kwa hizi timu, ni ngumu sana kwa wachezaji, na ndio maana nilikuwa nasema ni vigumu sana kuepuka moja kwa moja timu isi.